Nazungumza na gifted player Zawadi Mauya mara baada ya kutamatika kwa mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, kiwango alichokionyesha madhubuti, na ndio maana nipo naye hapa nazungumza naye. Gifted player, kwema?
Kwema kabisa.
Unauhadithiaje mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama na kupata matokeo ya pointi 3. Mchezo haukuwa rahisi, ulikuwa una ugumu wake kidogo. Japo dakika za mwishoni nadhani wapinzani wetu kidogo tulikuwa tumewakamata, that's why unaona tukawa tunacheza tunaburudika. Lakini mchezo ulikuwa mgumu. Na nani umeona mpaka matokeo yenyewe hatua ya mwisho tumepata goli moja.
Zawadi, leo kila style ya mpira ulikuwa ukicheza. Shibobo twende, unapiga Kizungu, unapiga Kiswahili, unapiga kikabila zote. Uliamka vizuri leo ama ni mazoezi mazuri unayofanya na maelekezo ya mwalimu?
Na mimi nilikuwa nina nguvu ya kutosha, sijacheza muda mrefu. Kwa hiyo energy ambayo ilikuwepo nadhani ndio imenifanya nitumie mechi ya leo vizuri. Sio kwamba labda maagizo au na nini, talent ambayo ipo, lakini pia na nguvu ya kutosha kwa sababu dimbani waga sichezi mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kitu ambacho kimechangia.
Mtibwa pia pale katikati walikuwa wana pace kubwa, wana force na wanatumia nguvu pia. Uliwadhibiti. Pengine ulitumia mbinu gani kuwadhibiti viungo wa Mtibwa kina James Kotei?
Naamini ni mbinu za mwalimu. Nadhani umeona tumecheza midfield watatu.
Kapteni pia huyu hapa, nahodha Bakari Mwamnyeto. Tumemaliza mwaka shewangu. Hongera kwanza, tujipongeze kwa kumaliza mwaka huu. Siku 365 sio ndogo mzee wangu. Tunasema alhamdulillah, sio Waislamu eh?
Alhamdulillah.
Sawa, tuzungumze kuhusu mchezo wetu dhidi ya Mtibwa. Ulikuwa mchezo wa aina gani? Tutazame wananchi kule.
Mchezo na Mtibwa siku zote huyu mchezo rahisi. Lakini sisi kama Yanga kama timu tunataka kila mchezo kwetu usipate pointi 3. Umuhimu pointi 3 ili tuweze kuweka gap la pale juu na kuweza kuongoza ligi. Tunashukuru mpaka sasa tumemaliza mwaka tuongoza, tulipo juu pale tuongoza ligi kwa pointi 6. Hicho ndio kushukuru Mungu mpaka sasa hivi. Tunaenda kupumzika mwaka tumekuwa na kileleni pale.
Bakari, Mtibwa wamecheza sana high balls, aerial balls, wamecheza sana mipira ya juu, lakini umekuwa mhimili mkubwa wa kuiokoa safu ya ulinzi ya Yanga. Niambie, imesababishwa na nini? Ulikuwa una vitu gani leo mpaka mipira ya juu yote pengine kwa asilimia kubwa umeweza kuizuia?
Hamna, kutokana na weight yangu mimi hapa na mpira ukija juu ukinipita itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo katika timu kama tunasaidiana, kuna Jobu ambaye umbo lake ni fupi, basi anaweza kumsaidia mpira chini na mimi naweza kumsaidia mpira juu. Basi kazi inakuwa ni rahisi kabisa.
Amecheza kwa nguvu kubwa sana leo Charles Ilanfya kutoka Mtibwa Sugar, lakini hajaweza kufunga pengine pasi na kupiga shoot on target siku ya leo. Niambie, mchezaji anapokuwa anatumia nguvu kiasi kile, anatumia maarifa mengi, lakini hapati nafasi kwako wewe kupiga hata shuti langoni, inakuwaje pale?
Ndo kila aina ya beki, kila mchezaji anapokuja na striker unamsoma jinsi anavyocheza yeye. Charles Ilanfya ni mtu ambaye anatumia nguvu na mtu mwenye speed. Kwa hiyo ucheza naye kinguvu basi atakusumbua. Kwa hiyo utumia naye kiakili na nguvu kidogo. Ndio kitu ambacho mpaka nimeweza kumdhibiti, hata shuti hajaweza kupiga langoni kwetu.
Mtibwa alikuwaje leo uwanjani?
Hamna, ni game tu ndo leo umewakataa, sisi tumedominate mpira, naweza kupata goli moja la mapema, siweza kutoa mchezo na sisi tumeweza kudominate mpira mpaka dakika za mwisho kupata ushindi.
Nahodha ni kiongozi wa wachezaji wenzake. Pengine tusikie maneno kutoka kwako kwenda kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wadau na wapenzi wa Yanga, kuwatakia heri ya mwaka mpya, mwaka 2023 ikiwa tunaongoza ligi.
Kwanza mpaka sasa hivi tunawashukuru mashabiki wetu, maana kila tunapokuwepo nao hapo asilimia nyingi. Tunawaambia tu basi timu yao inakwenda mapumziko mafupi kwa ajili ya mwaka mpya na Kombe la Mapinduzi, wasikae tamaa. Sisi kila mechi tunahitaji kupata pointi 3 na wao wazidi kutusapoti, waje kwa wingi uwanjani.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante, asante.
El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Nenda shewangu, nenda kabadilisha nguo. El Capitano Mwamnyeto akizungumza kuhusu kuwashukuru wananchi kwenye kile ambacho wamekifanya wakati wote. Nami nawashukuru wananchi, kila ambapo Yanga inakuwepo basi mnahakikisha na nyinyi mnakuwepo kuweza kuisupport timu yenu. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, na sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Sport Pesa. Vijana wanalalamika sana siku hizi, oh, hatuoi, mahari ni ngumu. Ukitaka kupata mahari, cheza Sport Pesa, beti pale, utapata mahari, utaenda kuoa mwanamke mzuri unayemtaka. Ukishashinda Sport Pesa, nenda kanunue nguo nzuri katika maduka ya GSM Max, GSM Fashion, uende huko mambo yatakuwa mazuri. Lakini nguvu ya ziada inapatikana kwenye kinywaji cha energy drink na maji ya afya. Nenda kafanya hivyo mtu wangu, utajutia. Alwatan Abdulaziz, Happy New Year kwa wananchi wote. Nyuma ya kamera ni Fani Magari. Kwa heri.